Yangu ya kuzaliwa, na kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Unapokutana na wenzako vibe linakuwa kubwa. Kitu kama hiki mimi kwangu ni upendo, yote nachukulia kama ni upendo, ila tu nakariri tarehe zao za kuzaliwa, kila mmoja anaenda kulipa. Yaani naanza na Mary alionimwagia ukoko. Mary Mgogo, umenimwagia ukoko wewe na Chris. Kwa hiyo mimi nimejiandaa, na kuna mmoja birthday yake ni tarehe 1, alafu ni siku ya uzinduzi pale Buza, mwambie tu ajipange ajiandae.
Huko nyuma mimi sipo.
Hamna shida. Yaani nimekubali. Kwa hiyo kwa kweli ni upendo. Mimi namshukuru Mungu na nashukuru jambo langu limefika hivi. Sikutegemea. Kwanza niwashukuru pia wote waliokuja hapa. Kwa upendo wao wameweza kuwepo na mimi. Kwa hiyo ni jambo la shukrani. Kwa kweli sina jingine la kusema kwamba nawashukuru watu kwa kuja. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa watu. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na watu wengi. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wanasimba wenye upendo. Kuna wengine wanasema na wao ni wafupi. Mimi wafupi na warefu wote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo la shukrani kwa kweli.
Wewe ni mtu mashuhuri, ni mwanachama na ni mshabiki wa klabu ya Simba. Nataka tuambie, tumekuwa na mazoea kuona watu wengi wenye kariba kama ya kwako, status kama ya kwako, wakifanya sherehe kwenye makumbi, kwenda kwenye maeneo ambayo hawakutani na vijana kama hivi. Msukumo wako wa kuja kwenye eneo kama hili, na ni ujumbe gani unawapatia watu wenye daraja kama la kwako kwenye siku zao za kuzaliwa wanafanya vitu kama hivi?
Niseme tu jambo moja kwamba katika maisha kila mtu ana namna yake the way anavyopenda kuspend maisha. Mimi maisha yangu siku zote namtegemea Mungu. Nimeingia kwenye ushabiki wa mpira, hasa tu niseme ushabiki wa mpira, niache maisha yangu mengine. Niliingia kwa kumtanguliza Mungu. Niliweka mguu wangu mbele na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mimi kwangu kufanya jambo la kijamii kwangu ni jambo la kawaida sana. Huwa nafanya mara nyingi na nafanya kwa ajili ya Mungu, nafanya kwa ajili ya watu, nafanya kwa ajili ya wasiojiweza. Mimi naweza nikawa sina chochote, sina kitu, lakini kuna watu ambao hawawezi kutoa sadaka zao kuzifikisha mahali, lakini kwa sababu mimi tayari nimeshasimama as a icon, naweza kuwawakilisha watu wengi kufikisha sadaka zao kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiki kitu ni jambo la kawaida kwangu kulifanya, na mtu mwingine ni shauri tu. Tuna vituo vingi, sio yatima peke yao. Tuna wagonjwa kwa mahospitali, tuna watu wako magereza, kuna watu mbalimbali, wazee ambao wanaishi katika mazingira magumu, wote wanahitaji msaada wetu sisi watu wengine ambao tunaweza kufanya pilika moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi tu ni washauri watu wengine kwenda kuspendi na kufanya vitu vingi ni hulka ya mtu, lakini pia turudi kwenye ile jamii ambayo inatuzunguka. Hawa watoto hawana wazazi, hana baba wala mama. Jiweke wewe kwenye position kama hiyo. Uko kwenye kituo, una baba, una mama, una ndugu yako, lakini umewekwa sehemu fulani. Je, utajisikiaje kwenye moyo wako? Utakuwa unaishi maisha gani? Lakini sisi tukiwapa upendo kama hulo, tumekuja hapa, tumefanya yote tuliyofanya, tumekula nao chakula, tumepika pamoja, tumeshirikiana pamoja. Hawa watoto tunawapa vitu ndani ya mioyo yao, wanajisikia faraja, wanapata amani ndani ya mioyo yao, wanaona kuna watu ambao wako wanawapenda na wako pamoja nao, wanasahau hata yale machungu ambao wako nayo. Kwa hiyo hii pia ni ibada kwa Mwenyezi Mungu. Usimsahau Mungu. Sisi tunazunguka sehemu mbalimbali, tunasafiri usiku na mchana, tunakosa muda mwingine wa kusali na kumwomba Mungu, lakini kupitia vitu kama hivi Mwenyezi Mungu anakubariki na anaona dua zako, na ukiifanya kutoka moyoni, usiifanye kama show off. Fanya kutoka moyoni, iwe dua yako kutoka moyoni, umwombe Mwenyezi Mungu, nuia kile unachokenda kukifanya. Mwenyezi Mungu anakubariki na unapata baraka. Kwa hiyo kwa watu wengine, kwa mtu yoyote, kwenda kuwakumbuka wasiojiweza na wenye uhitaji ni jambo la kheri sana.
Nataka uniambie kitu kimoja. Pamoja leo ni siku yako ya maalum sana kwenye maisha yako. Lakini taarifa zinasema golikipa Brazil mambo mukidi mukide. Golikipa Jefferson.
Mimi leo tangu asubuhi niko busy kwenye shughuli yangu. Kwa hiyo sina hiyo taarifa na sijui Mukidi Mukide amefanya nini.
Tunakwambia sasa. Ndio tunakupa taarifa. Golikipa Brazil inawezekana akarudi nyumbani. Amepata majeraha, yanakaa nje miezi mitatu. Anaingia golikipa, inasemekana anaingia golikipa mpya muda wote kutoka sasa. Taarifa hii ukiisikia unaisikiaje?
Ni sawa kwa sababu viongozi wameona na sasa hivi bado dirisha la usajili nafikiri linafungwa ni leo kesho. Dirisha linafungwa, kwa hiyo bado tuna nafasi ya kwenda kufanya machaguzi mengine. Kama amekuja na amepata injury, hayo ni ya Mwenyezi Mungu na imetokea kwake. Kwa hiyo atakayekuja kila la heri kwake, na sisi kama wana Simba tunawaamini viongozi wetu na tunajua wanachokifanya. Kwa hiyo tunasubiria atakayekuja mpya. Mimi hilo hata halijanitikisa. Kumbe kuna mtu aliumia.
Happy birthday to you.
Kumbe birthday yangu imeumiza mtu.
Oh, hallelujah.
Na mwanachama wa klabu ya Simba K, mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza hongera kwa kuweza kufika kwenye birthday ya Aggy. Kwako Aggy ni mtu wa namna gani?
Ni shabiki mwenzangu. Shabiki mwenzangu wa Simba, tumejuana kwenye Simba na tumekuja hapa kumsupport kwa kile ambacho anakifanya kupitia watoto yatima. Kwa hiyo Simba siku zote ni nguvu moja. Kwenye nguvu moja huwa tunaunganisha vitu vyetu vyote. Kwa hiyo amefanya jambo jema na sisi tuko nyuma yake kwa ajili ya kumsupport, na tunashukuru Mungu watoto wamekula vizuri, wamefurahi, wameenjoy, na uzuri ni kwamba watoto wengi humu ndani ni Simba.
Na ukakaa jikoni.
Na nikapika. Sio nimekaa jikoni. Waliokaa jikoni ni wengi ila hawajapika.
Na dera ukavaa.
Na dela nikavaa.
K, tumepata taarifa kuhusiana na mlinda mlango Jefferson Brazil, Brazinho Nominho, huenda amepata majeraha na Simba wamemtoa kwenye kikosi chao. Muda wote kwanza sasa wanaweza kumtangaza golikipa mwingine. Watu wanasema kwamba kipa yule alikuwa ni kipa wa mchongo, ndio maana Simba wakaona lile sio kipa bora, ndio maana wakaamua kuachana naye. Kwako umepokeaje taarifa hii?
Sasa sisi kuwa na kipa kutokuwa na kipa ni sio jambo la muhimu sana. Sababu sisi tumeshasema Simba safari hii hata ikicheza bila goalkeeper hamna mtu atatufunga. Yaani wao makipa wapo tu kwa sababu sheria inasema lazima mchezo 11. Otherwise sisi tulikuwa tunashinda na kipa. Kwa hiyo abadilishwe asibadilishwe, mimi bado sina mashaka yoyote. Kikosi changu kimekamilika. Nilisema mwanzo naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper. Yaani ingekuwa tunaruhusiwa kweli, basi haya masuala ya makipa kipa angekuwa hamna. Sasa unamsajili kipa, unamlipa mshahara afu anaenda kusoma gazeti. Kwa hiyo vyovyote vitakavyokuwa, vyovyote vitakavyokuwa. Ali Salim yupo, Mohamed Feruzi yupo. Kwa hiyo sina mashaka, atakayeongezwa pia sawa. Yaani sina mashaka yoyote kuhusiana na swala la goalkeeper.
K, afisa habari wenu aliwahi kusema kuhusiana na jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude itapumzishwa, isafishwa mpaka pale atapopatikana kijana ambaye atafuata nyendo ama nyanzo za Gerard Mkude.
Itasafishwa.
Tumemwona kapewa Che Malone Fondoh, amepewa jezi namba 20, watu wakashtuka wakaona imekuwaje? Ina maana msemaji na uongozi hawana maelewano mazuri, ama msemaji tu aliamua kusema kwa ajili ya kufurahisha baraza. Na umepokeaje swala hili kuona kuwa ni mjadala mkubwa?
Si ni Simba. Simba kitu kidogo ambacho utafanya the big deal. Yes, ni hata nyinyi pia mna enjoy kupata content za Simba. Mna content za timu nyingine? Hamna. Hiyo ndo Simba Sports. Lakini namnukuu Ahmed alisema akipatikana kijana. Na nanukuu tena amesema tayari alishapatikana. Ila kwa uzito sasa wa ile jezi kijana akaamua kumpa Che Malone ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo mimi afu namba ya jezi ni mali, namba ya jezi ni mali ya klabu. Kwa hiyo sisi ndio tunaamua. Na hii ndio jezi ya kwanza imewahi sana kupata mtu baada ya kustafishwa. Kwa hiyo vitu vidogo hivyo vimeisha.
Lakini mlisema mnaistafisha. Je, Che Malone mmejiridhisha kuona je anaweza kuvaa?